Mama. Sasa huo muda ambao una shati hapo, si ungeenda kunjika chai lakini. Njaa inauma bana asubuhi. Wewe nipe hela mimi nikachukue vitafunio hapo. Ukabandike chai asubuhi, njaa inauma. Una shati tena.
Pumbavu wewe. Hela chai inatoka? Sina kuuliza wewe. Hela chai inatoka wapi?
So kwa mama mimi nitakuwa nashinda na njaa humu ndani sili.
Sio utakupo huli. Yaani huli. Sio nitakuwa, yaani wewe huli.
Eh.
Eh.
Sasa mama huko kunyanyasana, haki ya Mungu huko kunyanyasana. Yaani mimi nifanye kazi ndani afu mimi nisiwe nakula. Wewe unakula wapi? Na wewe unashinda na njaa au?
Unajua mimi hela naitoa wapi? Sina kuuliza wewe. Unajua mimi hela naitoa wapi? Wewe mpumbavu nini wewe?
Sasa wewe sijui mkumi wako.
Au nikupe si ya mafanikio hela ninapotoa?
Ah. Mimi kama mwenyewe ndo haya.
Mwanangu mpaka alipofikia bado mimi unaona bana kunyanyasa. Wewe yaani ushafika miaka 18. Tunatokea dili tunafanya wote. Sasa nakwambiaje? Hapa mwendo wa kufunga bila kutiania.
Mimi kama mambo yenyewe ndo mimi siwezi. Yaani mimi ndio nakufanyia kazi ndani afu unanishindisha na njaa.
Ndio nakwambiaje? Sio nakushindisha.
Ah.
Ndio utashinda.
Kazi mbogo. Osha mwenyewe basi na hivyo vyombo. Sasa unaninyanyasa vile. Ah.
Kwa mjinga nini? Na anakunyanyasa naye anajinyanyasa mwenyewe. Ukiona vipi kwa baba yako? Tusielelezane. Vipi ndugu wangu? Ulimwambia?
Hapana, sijamwambia, maana kijana mwenyewe sio siku ulivyomwambia akashtuka. Kwa hiyo mimi sijampigia, afu ukiangalia mtu mwenyewe tunaheshimiana naye. Nikatafakari kumpigia simu kwa kweli, ndugu wangu.
Yaani umeharibu. Udugu umeharibu. Kwa sababu mimi nimeshampanga na akashakubali kila kitu. Akija namwambia nini? Maana mtu wake alikuwa naye kashapiga chini. Anajua mambo yapo huku. Sasa huku naye nakutegemea mwenzangu naye umeachia pale pale. Sasa inakuwaje? Kwa sababu mimi mtu nishampanga na yuko fresh.
Mwalimu.
Wewe tu. Sasa akinifuata mimi, yaani achelewi. Sasa hivi simu zitaita nafanyaje? Eh? Nimemganjia cha kwake kwa sababu yani ni lazima atanitafuta. Hivyo ningempa cha kwake, cha kwangu nikatia mfukoni, na nikaenda kujipigilia kidali, maji baridi.
Sasa sikia nikwambie ndugu wangu mimi. Hamna shida, utampigia simu, utamwambia atakuja.
Bwana fanya hivyo.
Hamna shida, iko vizuri.
Fanya hivyo, mimi mtu wangu ana ngwele wala nini? Kanyoka kama lula hivi.
Basi poa, mimi nitampigia, nitampanga.
Usiniangushe. Tupishe na mazungumzo na mgeni.
Bwana, ni jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na lile swala tulizungumza. Kama unavyojua, sina shughuli nyingine ya kufanya isipokuwa ni hiyo tu, na sisi wengine ni kama vyombo vya usafiri. Nakuta mtu ata request huyu, mwingine huyu, mwingine huyo, mwingine huyo, na nashindwa kukubaliana na hayo maombi yote yanayonifikia, kwa sababu najua kuna mtu wa maana ambaye tayari nimeshaweza kuzungumza naye. Vipi, umefikia wapi na ndugu yako?
Huyu mtu bwana yupo, ila alipatwa na dharura. Jana nilimcheki muda jioni, yupo njiani anarudi.
Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Sawa madam, lakini kama mtu tayari ameshakubaliana na hali ambayo uliweza kumhalisia, natumai umempa uhalisia wangu wote, wasifu wangu wote anao, na yeye ameweza kukubaliana na hilo jambo.
Nitamkumbusha, si unajua binadamu.
Okay, sawa, haina shida basi, mambo tu yasiwe mengi. Kiuhalisia hapa na changamoto ya kiasi kidogo cha fedha, kwa hiyo kama kulikuwa kuna uwezekano kwa baadaye ukipata muda jaribu kuzungumza naye nipate hata angalau basi. Unaona nimekula suti afu 50 mfukoni sina, inakuwa aibu. Fanya mambo ndugu yangu.
Usijali. Kwa hilo usijali.
Si unajua tena hatuna kazi nyingine tofauti na hizo. Kwa hiyo fanye basi mambo, jaribu kuwasiliana naye, umwambie mahitaji mengine aweze kuendelea, kwa sababu tayari yeye kashatambua mimi nimekubaliana na ombi lake, na yeye anajua wajibu wake ni upi kwangu, mimi huku nafahamu kabisa wajibu wangu ni upi kwake. Fanya basi mazungumzo naye tuweze kupata chochote kitu tuishi bwana. Maisha magumu haya.
Maana unajua mjini hapa, kwa sababu jana nilimcheki ndio akaniambia yuko njiani narudi. Mimi mwenyewe sina mazingira yangu. Upate nipate. Kwa hiyo usiwe na shaka. Mwenyewe hapa nikopo nimejiandaa nitoke kama ulivyosema. Mbona nyekundu sina. Ndio namtegemea yeye tumfokoe.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo hapa wewe nitamcheki nimwambie atutumie hata kidogo. Ehe. Yaani hizo habari nyingine niachie mimi. Yaani ondoa shaka. Koti sasa hivi litatema hilo.
Haina shida, itakuwa jambo zuri.
Yaani kwa hilo ondoa shaka kabisa yani. Maana unajua mjini hapa.
Basi kikweli mimi hilo ndo lilonileta hapa, kwa sababu naona siku zinazidi kwenda, mambo hayaeleweki mfukoni, na ninashindwa kukubaliana na mtu mwingine. Unajua kazi zetu zile za kimikakati, mkataba huu kwamba ukishaingia kwenye mahusiano na huyu ni huyo tu. Wewe unajua namna gani vipi wanatubana hawa watu.
Au sio?
Kwa hiyo sasa ningekubaliana tena kwa mtu mwingine, ungeona kama mwanangu amekupa dili, umefanya hivi na hivi na hivi, ungenilaumu zaidi.
Mwamala utakuwa.
Sasa haina shida, mimi nadhani nisikupotezee muda sana. Kuwa na familia hapa, pengine kuna mambo mawili matatu nilikuwa naelekezana, basi acha mimi nikuache. Kilichonileta zaidi ni hicho, ni kujua tu maendeleo yamekuwaje.
Ondoa shaka. Ondoa shaka, mambo yako bulbul.
Haina shida. Okay, basi sawa.
Haya bwana, karibu.
Nadhani tutawasiliana muda mchache.
Usijali. Na ikiwa fresh nitakuanza mimi. Haya.
Karibu sana.
Da, asante sana ndugu yangu. Asante
Kitambo.
sana. Na hapa katikati kulikuwa kuna changamoto mbili tatu, si unajua mambo yetu magumu. Mitikasi hapa na pale nini, lakini kuna habari nilizozisikia nikasema hapana, hata kama nipo busy kiasi gani, acha nifikie ndugu yangu hapo nimpe pole. Aisee, pole sana.
Asante. Kwani kwa wakati huu naweza kusema kwamba nimeshapoa. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Unajua ni tofauti kidogo na kipindi cha nyuma, hizo siku mbili tatu zilizopita. Kiukweli naweza kusema nilikuwa natamani kufa. Yaani kifo nakihitaji mwenyewe, sio mtu anilazimisha. Nilikuwa mwenyewe natamani nipumzike, niondokane na hii dunia kwa karaha na shida na maumivu nayokutana nayo. Lakini kwa wakati huu niliweza kupata jibu Nikaweza kupata jibu, nilipoweza kupata jibu najisikia vizuri sana.
Ndio maisha jinsi yalivyo. Unajua, huwa najaribu kuzungumza na vijana wengi sana wenye rika yetu ambao bado wanaona mahusiano ni biashara nzuri kwao. Ndugu yangu, hakuna biashara yenye hasara kama mahusiano. Faida yake inaweza ikawa ni huyo mtoto tu, na pengine hata mtoto anaweza kuwa sio kwako.
Unajua ulichokizungumza kweli na kinaingia katika ubongo vizuri sana. Labda nizungumze kitu kimoja. Hadithi yangu fupi ya maisha yangu ni kwamba niliweza kumkabidhi maisha yangu yule mwanamke. Nilimpenda kwa asilimia zote, moyo wangu wote na kila kitu changu, na sikuweza kumficha hata kitu kimoja. Lakini kitendo kilichonifanya niweze kutambua madhaifu yangu na kwa nini ameniumiza hivi, ni kwa sababu tu hapo nyuma, kipindi cha nyuma sana, niliweza kutongoza mwanamke wa mtu au mke wa mtu kifupi. Kwa yule mwanamke nilivyomtongoza, mwanamke alinijibu majibu ya kalaa sana na kunitukana vibaya na kunidhalilisha. Lakini hakuishia hapo. Yule mwanamke alikwenda mbali sana, alikwenda kumpa taarifa mume wake na akawapa taarifa majirani na marafiki wote. Picha likaja, kila nikitembea mimi mtaani au njiani, kila nikikutana na mtu ananiambia mimi ni mwanaume ambaye anachukua wake za watu. Unaona tofauti hapo? Mimi nikaanza kuonekana mtaani kituko ambaye naiba wake za watu na sifanyi majukumu yangu ya msingi, ila nilitongoza siku hii moja. Sikufichi, moyo wangu uliuma sana, nilipatwa na jazba, hasira kali ilitawala katika mwili wangu. Sikuweza kulifumbia macho hili jambo. Nilisafiri umbali mrefu sana kumtafuta yule mwanamke, na Mungu alinijalia niliweza kumkamata na kumpata. Niliweza kumwadhibu vikali mno, nilipiga nusu kufa. Wallahi, yule mwanamke alibakia kidogo sana kupoteza uhai wake kwa kipigo changu, kwani nilikuwa na hasira mbaya sana. Aliponifuata kwa hasira na maumivu makali na kuweza kunieleza kwamba aliweza kuzungumza maneno mawili tu, akasema kama tutaendelea kuishi hapa duniani ukiwa hai na mimi nikiwa hai, sitoweza kufanikiwa kupata mwanamke yoyote au mke na kuweza kuishi naye. Akawa ameondoka kwa uchungu na maumivu makali sana. Kuanzia pale mimi maisha yangu yalibadilika. Maisha yangu yaliingiwa na vikwazo, mikosi, yani vigingo vingi, vizuizi vingi vya maisha yangu, hasa vya mahusiano. Watu wote ambao walikuwa wakinipenda wote wakaacha kunipenda. Basi nikagundua hiyo ndio changamoto ambayo imesababishia mpaka mwanamke wangu mimi kuondoka.
Aisee, pole sana. Ni changamoto tu za kawaida, na kiuhalisia historia yako inaweza ikawa ni historia nyepesi tu ya kawaida ukilinganisha na historia zingine ambazo zinatokea, historia ambazo tunazisikia masikioni mwa watu kuhusiana na masuala ya mahusiano. Kilichokutokea wewe, naweza nikasema hata mimi kuna upande fulani kiliweza kunitokea, lakini hakikufikia hatua ya mtu kunitamkia maneno kama hayo au kupata madhara ya upande huu ambao mimi nilipata madhara tu ya anguko la kiuchumi. Kuna binti niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, na binti yule kuingia naye kwenye mahusiano ilikuwa ni huruma yangu tu, kulingana na siku ya kwanza mimi na yeye kukutana, mazingira nilikuta, basi moyo wangu kama binadamu ukajawa na maumivu mazito. Akili ikatamani kumkataa, ila moyo bado ukanisisitiza kwamba huyu ni binadamu.
Kifupi, historia ya yule binti, alifiwa na mzazi wake wa kike, akabaki na mzazi wa kiume ambaye na yeye hakuweza kustahimili kuishi peke yake, akatafuta mwenza wakaishi naye. Hapo ndipo maisha yule binti yalipoharibika. Baba akawa hatoi matumizi ya aina yoyote zaidi ya kulipa ada chuoni, na hakuwa na namna nyingine ya kufanya yule binti, ila namna ilipatikana baada ya mimi na yeye kukutana, kwa sababu nilimchukua na kumkaribisha ndani kwangu. Matumizi yote yalikuwa yakihitajika chuoni mimi nilikuwa ninatoa, ukiachilia ada tu ambayo baba yake alikuwa analipa kwa kwake, kuvaa kwake, mambo mengine madogo madogo kama unavyojua watoto wa kike bado free. Ilichukua muda mfupi sana wa kipindi cha furaha yangu mimi kwake, ila kipindi kilichokuja kilikuwa ni cha maumivu na majuto makubwa moyoni mwangu. Na hapo ilikuwa ni baada tu ya yeye kusahau maumivu aliyoyapitia na kukumbatia furaha aliyonayo kwa wakati, ndipo alipotupa msaada wangu mbali na kuniona tena mimi sifai. Wanaofaa ni wale wanaokuja kunisifia kwa mabadiliko ya maumbile yake. Ndugu yangu, iliniuma sana sana. Nakumbuka yule binti alipata ujauzito, na kwa bahati mbaya waliokuwa wanashare naye mahusiano, licha ya mimi kuwa nawafahamu na kuwafumania mara kadhaa ndani kwangu, walikataa kuniruhusu. Kwa kuwa niliapa kumsaidia, nilimsaidia na jua hilo tena. Nikambeba mpaka hospitali na kunimilikisha ule ujauzito. Lakini bado kwake haikuwa msaada. Ukiwa na miezi 5, sijajua wanawake huwa wanazungumza lugha gani hadi wanafikia hatua ya kufanya vitu ambavyo vina athari kubwa kwa watu wengine. Waliamua kutoa mimba. Nikiwa sipo asubuhi, nimeamka nimekwenda kwenye mambo yangu, napigiwa simu mchana, napewa habari hizo, nikaambia bana, mchukueni mpelekeni hospitali. Kwa hiyo neno langu lile ndio lilifunga mimi, wakiashiria kwamba mimi najua kitu nilicho kifanya. Na kwa muda huo rafiki yake kamfungia mlango ndani, kaita polisi kwenda kutoa maelezo kwamba mwanaume wake kampa dawa za kutoa ujauzito, kamfungia ndani, kaondoka. Kwa hiyo nilipofika pale kulikuwa hakuna mjadala mwingine wowote zaidi ya kukamatwa na kuwa chini ya mikono ya sheria. Ndani ya wiki 2 kituoni kwa kipigo kizito, wiki moja hospitali kutibu yale majeraha na maumivu. Yeye alitumia nyakati hizo tatu kusafisha chombo changu. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekula kiapo, siwezi kuwekeza moyo wangu kwa mwanamke, ingawa kapo ambako kidogo kananiteteresha, nikikaona kuna namna fulani hivi na feel, lakini akili na mawazo nimewekeza kwa hawa watu. Bro, kuna watu wana fedha, kuna watu tayari wameshajikusanyia, muda huu wanahitaji furaha tu.
Watu gani?
Shida yako ya akili yako nzito sana ndugu yangu. Hivyo ushangae nanyuka namna hii.
Nimeshangaa yaani leo ghafla hii sasa hivi unaishi kwenye suti.
Alafu jua kali. Ina maana hii ngoma imekuja special ndani na AC. Mimi sisikii joto hapa.
Acha utaje bwana.
Ni shangazi.
Shangazi tena.
Wewe bado akili na fikra ipo kwa watoto 2000? Brother, hata uwe na mabilioni ya fedha, utawagharamikia kwa kila kitu, utawaonyesha kila aina ya thamani ambao wewe unajua nikimfanyia hivi mwanamke wangu atakuwa very proud. Ile proud wataigeuzia kwako ya kupiga benchi kwenye paa.
Inakuwa proud ya kenchi au proud ya kujisifia.
Wao hawataamini, yaani kwenye akili zao wao hicho kitu hamna. Wao watakugeuza kama tambala na kuona ni sehemu ya kuchota. Sana sana hata kama una miaka 18 watakuita sponsor.
Wewe unataka kuniambia kwamba umeshaingia kwenye chama cha mishangazi?
So dakta, na hata muda huu ambao ninazungumza mimi na wewe, nimetoka kwa madamu mmoja hivi, mtoto wa mjini, ananitafutia michongo mikali sana na ninaishi naye poa tu.
Uko mtaani hapa?
Yupo mtaani, ndio. Yupo mtaani. Sasa hivi siumizi akili kwamba eti kanipita sio na bisketi sio na vinini na nini za nini. Mimi watu wana request. Yaani hapa ninavyotembea mimi ni Uber, ni farasi, ni Bolt. Pesa.
Sasa mimi huko nadhani nikisema niingie nitafeli tu kama kawaida, kwa sababu yule mtu kashaweka laana yake na mikosi yangu juu yake, mikosi yake juu yangu. Mimi nafikiria ni jinsi gani ya kuweza kujiokoa kwanza kwenye hili tatizo, afu mambo mengine yaendelee. Ndio jibu nililolipata katika maisha yangu.
Bro, umri huo bado unafikiria nini? Ina maana hujui kitu alichokifanya? Huyo kaenda kwenye mahakama za mtaa, hajaenda kwa mchungaji wala shehe. Hakuna mchungaji wala shehe ambaye anaweza akakaa chini kwa ajili ya kukutia laana wewe au kukupa mikosi na nuksi. Yule amekwenda kushtaki mtaani. Mchungaji angerejea kwenye maandiko, samehe 7 mara 70. Huyu kaingia kwenye mahakama zetu za mtaa, watu wamepiga kitu kitu kipo. Kwa hiyo na wewe huwezi hili swala ukaenda kulitibia kiimani zaidi, kwa sababu jambo lolote ambalo linahusisha imani ya dhati linahitaji uvumilivu na muda. Ukiwa tayari kuwa mvumilivu na kungojea huo muda ambao wewe utakuwa sawa, right? Ila kama haupo tayari, basi na wewe nenda kule kule. Utapiga kwa wa kwanza anaweza akafeli, utapigwa kwa wa pili utafeli, ila watatu hatakosea, atajua namna gani vipi ya kuondoa changamoto yako na utarudi katika hali ya kawaida. Sure.
Lakini sasa mbona hayo mambo mimi siyajui? Mimi namtegemea Mungu na muamini Mungu kwamba ndio anaweza kufanya maisha yangu yakabadilika. Naamini hivyo.
Sio mbaya. Ujio wangu mimi nilikuwa nikukupa pole tu ndugu yangu. Kuna nabii alisema yake Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Mungu anahitaji imani yako thabiti. Ila anapotokea mtu anataka kukudhuru, kashika kisu na unajua kikuchoma utakufa, ukasema Mungu atakizuia kile kisu, bro, umejiua mwenyewe. Chukua muda ufikirie, tafuta mtaalamu, mambo yakae sawa, yule atakuwa na rafiki yake. Mimi nitakupa pasi tu mwanangu.
Karibu ndani.
Hamna, nilikuwa napita. Mimi nimepita tu hapa, nimekuja mara moja kwa ajili ya kuhakikisha nakupa pole ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo nadhani tutaonana tena.
Basi nasema asante. Acha nitafakari niangalie naweza nikafanya vipi maisha yakawa bomba. Au sio? Karibu sana Kasai.
Na haina tatizo mzee.
Karibu sana nyumbani.
Endelea na notes zako.